Lishe, sisi kama lishe hatuwezi kufanya kazi peke yetu. Tuna watu ambao tunafanya nao kazi program au sekta nyingine ikiwemo elimu, kilimo, lakini watu wa maji, wa environment. Bila kushirikiana na hao hatuwezi kufanya kazi vizuri inavyopaswa. Lakini tunashukuru tunafanya nao kazi kwa pamoja sote. Kwenye kilimo tunahamasisha watu wapande mboga mboga, matunda, lakini na vyakula vile ambavyo vinapatikana kama viazi lishe au na masuala mengine. Lakini kwenye wanafunzi tukizingatia kama kwenye survey iliyofanyika mwaka 2019 Nutrition School Health Survey, imeonekana shida kubwa ni upungufu wa damu kwa vijana wenye umri wa kuzaa, tunasema vijana balehe. Kwa hiyo vijana wale wanaonekana na shida nyingi ambazo wanapitia wakiwa maskulini. Kwa hiyo kuna mikakati ya school feeding ambayo imeanzishwa watoto kupata chakula maskulini, kwa sababu walikuwa watoto wanakaa muda mrefu hawali, ufahamu wao unapungua. Kwa hiyo zimeanzishwa hizo program. Kwa hiyo kuna masuala mengine mengi ambayo tunaendelea kufanya kazi ili kuhakikisha nutrition, tatizo la lishe linaondoka katika jamii zetu. Kwa hiyo hapa tuko na viongozi wa dini, tunawahamasisha, tunawafundisha ili na wao waweze wakafundishe watu waweze kuelewa na kuwaamini kama masuala haya ya lishe sio tu kama mfano mimi nikila vyakula vizuri ndio nitapata lishe. Hamuna. Kuna masuala ya kutoa, sisi tunatoa sasa hivi vidonge ambavyo tunasema ni vidonge vya nyongeza. Kwa hiyo kuna vidonge ambavyo wanapewa wajawazito na tunatakiwa tuhamasishe wajawazito watumie hivyo vidonge, ingawaje wengine wana changamoto, lakini hizo changamoto ambazo wanazo ni ndogo kuliko matatizo ambayo watayapata. Kwa hiyo lengo ni kuhamasisha hawa watu na wao wakahamasishe kuondosha hilo tatizo. Lakini vile vile kuna masuala ambayo kwenye mikakati yetu sasa hivi kutakuwa kunatolewa dawa, tunasema WIFAS, Weekly Iron Folic Acid, kwa maskuli yote ya sekondari, lakini kwa wasichana balehe. Kwenye hiyo survey yetu tumeona wasichana ndio wana shida zaidi ya upungufu wa damu. Kwa hiyo priority imetoka kwa hawa wasichana, ukizingatia wao ndio wana mahitaji mingi zaidi, ni wamama watarajiwa, lakini na wao pia ukizingatia wao wanakuwa na ile siku zao za kuwa wanapunguza damu kila baada ya mwezi. Kwa hiyo tatizo limeonekana wao wapewe priority kwa kutoa hivyo vidonge kama ni kinga kwao. Lakini vile vile tunashirikiana na watu wa kilimo. Sasa hivi kuna skuli ambazo tumezianzishia wao wenyewe waweze kupanda mboga mboga kwa ajili ya kutumia pale skuli, lakini pia na kuuza wakapata mahitaji mengine. Kwa hiyo tunashirikiana na watu wa AgriConnect ambao wako hapa Pemba ili kuweza kufanya nao kazi kwa maskuli yote ambayo wanalaza, yani wanasoma boarding school, ili kuweza kufanya kilimo cha mboga mboga lakini na matunda yale ya muda mfupi. Kwa kweli ufanisi unaonekana ukizingatia data ya zamani na sasa hivi inaonekana iko vizuri. Kila siku tukienda mbele improvement inaonekana. Tukishirikiana na watu wa kilimo kuhamasisha watu kupanda mboga mboga, na sisi tukatoa elimu ya afya kuhusiana na madhara ambayo yanatokea na mtu akiwa hana lishe bora. Kwa hiyo ikiwa tunafanya kazi pamoja, kama masuala ya maji, kama sasa hivi umesikia kuna tatizo la maji ambalo limetokea, mtu yoyote akipata kuharisha anakuwa na lishe duni. Kwa hiyo lishe, akiharisha anakuwa anapungua damu, anapungua maji, hapo anasababisha kuwa na lishe duni. Kwa hiyo tukifanya kazi kwa maji yakawa safi na salama, huku kilimo kikawa kimeimarika, waelimu wanafanya kazi, yani wanatoa elimu inavyostahiki, wanafunzi wanakula inavyotakiwa, serikali inazidi kuongeza ile nguvu kazi kwa sababu ya masuala mengine, sio tena masuala ya kutibu utapiamlo au masuala ya upungufu wa damu, itakuwa inafanya masuala mengine. Kwa hiyo lengo, serikali inajitahidi kutoa mambo mbalimbali, kwa sababu kama masuala ya afya sasa hivi kinga ni bora kuliko tiba. Tunatakiwa tujikinge kuliko kwenda kwenye tiba. Elimu tunajitahidi zinatoka mashuleni, kwenye jamii, yani watu maarufu, masheha. Elimu ya lishe imeenea kila pahali, na mtu yoyote ambaye atakuja hospitali clinic mjamzito lazima apate elimu ya lishe, na tunampima hali ya lishe pamoja na wingi wa damu. Kwa hiyo hapa kama ana upungufu wa damu, hiyo kwanza anapewa elimu, anapewa na vidonge vile vya kunyongeza damu, lakini pia Anatakiwa aje na baba yule ambaye ni mwenza wake ili kupata elimu, kwa ukizingatia yeye ndo anaoleta mahitaji pale nyumbani.